Milele, wala hawatapotea kamwe.
Kwa milele, wala hawatapotea kamwe. Sema nakataa roho ya kupotea, nakataa roho ya kupotea, nakataa roho ya kuzibwa masikio, nakataa roho ya kutoelewa, nakataa roho ya kutotii, nakataa roho ya kutofahamu katika jina la Yesu. Baba, nipe ufahamu mpya, nipe kuisikia sauti yako, nipe kuisikia sauti yako na kuitendea kazi katika jina la Yesu. Amen. Kichwa cha somo kinasema fahamu jinsi ya kuongozwa na Mungu. Kichwa cha somo kinasema fahamu, fahamu, fahamu. Andika hiyo point. Fahamu jinsi ya kuongozwa na Mungu. Maana yake usipofahamu kuongozwa na Mungu, utaongozwa na shetani. Huku duniani kuna falme mbili. Kuna ufalme wa nuru na watu wake. Kuna ufalme wa giza na watu wake. Ufalme wa giza unaongozwa na Lusifa, shetani mwenyewe. Ufalme wa Mungu unaongozwa na Mungu mwenyewe na malaika zake. Umenisikiliza? Kuna falme hizi, ukishakuja duniani lazima uwe na sehemu, lazima uwe na ufalme. Huwa nawafundisha nasema, nyie ni watoto wa wafalme. Sema amina. Wewe ni mtoto wa mfalme. Usije ukajidharau, usije ukajiona wewe hufai. Wewe ni mtoto wa ufalme. Mungu wetu ni mfalme na wewe ni mfalme. Ufunuo 5:10 amesema nimewafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema fahamu jinsi ya kuongozwa na Mungu. Ukiongozwa na Mungu, shetani hawezi kukuongoza. Nafundisha watu ambao wako rohoni. Unanisikiliza vizuri? Yaani leo ndio utege sikio kuliko siku zote. Kumbuka tumefika nusu mwaka. Nusu tunagawana pasu kwa pasu. Na siku zote shetani huwa anapenda kugawana watu wake. Ndio maana alimtokea Yesu kwa majaribu matatu kwa wakati mmoja. Inawezekana kuna mtu ana majaribu ambayo hayamekosa kutatulika. Lakini nisikilize vizuri leo, itakusaidia. Amina. Siku moja mchungaji wangu akaniita. Nampenda sana, nakaaga namuongea. Hivi mchungaji wangu akiwa mzuri unakaa unamuongea. Mchungaji alikuwa ananiambia, Aneth Mbakile, hebu kaa hapa mwanangu, nisikilize vizuri. Nashangaa baba mbona anaacha watu wote, anakaa ananipointi mimi, ananipointi mimi. Kumbe kuna neema. Kuna neema ya baba yako. Kuna neema ya kupoint. Kuna neema. Kuna neema. Usipunguze sauti bali muongeze sauti. Kuna neema. Kwa hiyo usipoteze kumfahamu Mungu. Ni ili umfahamu Mungu lazima uandae moyo wako.
Amina.
Nimesema mimi nimeshangaa leo. Kumbe na vyombo vina wivu. Eti tumeleta mixer mpya. Hiki cha zamani kinagoma. Na vyombo vina wivu. Yaani inatakiwa ifungwe, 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 na mimi hatufungi leo. Kama vyombo vina wivu, je wewe muangalie jirani yako wako je? Vina wivu. Yaani ile tumeiweka watu tumemaliza hiki kinagoma. Watu wanashika maiki kuimba hakuna. I said nimeogopa. Haleluya.
Amina.
Ndio mmeondoa kabisa basi hata tuhubiri hivi. Fahamu jinsi ya kuongozwa na Mungu. Hapa kila mmoja ana familia. Familia kama familia lazima iwe na baba na mama.
Na kila familia lazima iwe na kiongozi. Kama baba hayupo, mama ni kiongozi. Kuna mtu ananielewa? Watoto hawawezi kumuongoza mzazi. Au kuna watoto wanamuongoza mzazi? Eti yaani unakaa mtoto ndo aje akuongoze, we mama, toa vyombo hivi, peleka kule kabatini, toa na hili jiko peleka kule. Watoto wanakufanyia hivi? Labda watoto wapotevu. Kuna matoto ambayo yameshakuwa kubwa. Anasema ungechelewa ningefanya nini? Yako hayo matoto ambayo yameroga. Haleluya. Kwa hiyo kila familia ina kiongozi. Kila mji una kiongozi. Na taifa letu lina kiongozi ambaye ni nani? Rais anaitwa nani? Mwingine anafikiri ni Magufuli bado. Wangapi wanamuombeaga rais? Watu watatu. Kwa nini haumuombei? Nasema nchi ina madeni, nchi ina shida. Shida sio yeye. Shida ni wewe. Shida ni wewe. Yeye hana shida, yuko sawa kabisa. Kuongozwa kunatokea ndani ya mtu. Uongozi unatokea ndani ya mtu. Mungu anamjua mapema hata kabla hajamleta duniani. Yaani huyu dada ana mimba, kabla hujazaa kutuletea mtoto tumweke wapi? Mungu ameshamjua. Alafu umekuwa mtoro. Nasahau vita yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unapoongozwa na Mungu, maana yake shetani hawezi kukuongoza. Sasa hapa ni maamuzi. Unachagua uongozwe na nani? Yaani yeye Mungu hakulazimishi. Halo? Ndio maana anasema nasimama mlangoni. Mtu akifungua mlango nitaingia. Maana yake Mungu anataka uchague. Hivi tunaenda sasa. Shika hapa. Hapa ndo kuna shida. Sema wewe sikio. Hizo pamba za madeni nazozisikia, toka ndani yako. Katika jina la Yesu. Isipotoka hiyo pamba, yaani utahubiriwa ukifika pale. Kichwa cha somo kinasema ilikuwa uongozi. Kwisha. Sababu kusikia. Imani huja kwa kusikia na kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema jinsi ya kuongozwa na Mungu. Lazima wana wa Mungu tuliookoka tujue tunaongozwa na nani. Hii inawezekana shida sio mixer, shida ni betri. Haleluya. Lazima ujue unaongozwa na nani. Yaani umeokoka unaongozwa na nani? Umelala usiku, umeamka, nani kakuamsha? Halo? Lazima ujue kama umeokoka, lazima ya kwamba anaongozwa na Mungu. Umetoka nyumbani mpaka unafika hapa, kuna mtu amekuongoza kukuleta hapa, sio mwanadamu. Haleluya. Nimeanza ibada mapema saa 3, nikakwambia hivi, lazima ufanywe imara. Kwa nini Mungu ametupa neno la imani? Maana yake kulikuwa kuna ulegelege fulani, kuna shida shida fulani. Kwa hiyo Mungu anataka kufanya imara, lazima akuongoze.
Amina.
Kwenye mji kuna uongozi. Baba anaweza akakwambia sitaki uje kwangu saa 2. Ukija saa 3 utalala nje. Uongo kweli? Huo ni uongozi. Baba ameongea kwamba sitaki mtoto kuingia hapa saa 12. Maana yake saa 11 unapaswa uwe nyumbani. Ukishaenda saa 12 au saa 1, maana yake umeenda nje ya utaratibu. Tunaenda sasa. Nimekwambia usivue pamba eh? Huu ni mwaka wa kinabii kwako. Tuko mwezi wa 6 ambao utasema kweli Mchungaji alifundisha hili somo, nilifungua masikio yangu nikaondoa pamba. Haleluya. Kwa hiyo anasema jinsi lazima uwe na ufahamu. Ufahamu ni nini? Tunaenda taratibu. Ufahamu ni nini? Ni uwezo wa nini? Wa akili. Unasema huyu mtoto ana ufahamu kwenye somo lake la hisabati, ana ufahamu kwenye somo la sayansi, ana ufahamu, manake ana uwezo wa akili.
Amina.
Na shetani akitaka kupiga, anapiga uwezo wa nini? Anajua akili ndio imebeba maamuzi. Nimesema akili imebeba nini? Maamuzi. Kilichokufanya utoke nyumbani ni yale maamuzi yaliyoko ndani yako, ndio yamekufikisha mpaka hapa.
Amina.
Kwa hiyo shetani akipiga, anapiga ufahamu. Ufahamu ni nini? Ni akili. Akili imebeba nini? Maamuzi. Kwa hiyo kuna watu hawana maamuzi. Unaweza ukamwambia twende kanisani, anasema kufanya nini? Hana maamuzi, hajiamri yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu, hapo tunaposema fahamu, maana yake kuwa na akili. Tuwe na nini? Akili. Akili. Tulioanza wote ibada, tulipotoka pale nje, nikasikia jinsi wanaposhika, kila mmoja anaposhika, mwingine ashika tofali, mwingine ashika nguzo, jinsi anaposhika hawa watu kwenye mikono yao watakuwa na uzidisho kwenye mikono yao. Haleluya! Nikasikia watashika vitu vya thamani, watashika vitu vya thamani. Kumbuka kila kitu kinahitaji ufunuo. Wote uliofanya ni ufunuo. Wameshika vitu vyako, lakini wakati mnashika, nikasikia hawa watu kwenye mikono yao watashika, watastawi, wataongezeka, watadumu na wenyewe watajenga majumba yao, watakuwa juu. Nini maana ya ufunuo? Nini maana ya ufunuo? Ni kufumbua kitu ambacho kilikuwa ukifahamu, ni kufichua jambo, kufichua jambo lako ambalo ulikuwa hujui. Kwa hiyo Mungu alipotupa huo ufunuo wa kutoka nje na kushika huo unabii, nikajua kwamba kuna kitu kikubwa Mungu amekiachilia.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo fahamu, fahamu, asante, fahamu, fahamu, fahamu jinsi ya kuongozwa na Mungu. Ukitaka Mungu akufurahie, hakikisha unaongozwa na Mungu.
Amina.
Iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye maombi, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa, iwe sehemu yoyote, kilimo, chochote unachokifanya, ongozwa na Mungu.
Amina.
Kwa nini saa nyingine tunamisi Mungu? Hatumpi nafasi ya kuongoza mambo yetu. Tunaanza wenyewe, tunamaliza wenyewe. Tukifika katikati mambo yakawa magumu, tunamfuata. Anasema pointi sasa, andika. Anasema usipoongozwa na Mungu utasikia vituko vingi sana. Sema utasikia vituko vingi sana. Usipoongozwa na Mungu utasikia vituko. Siku hizi kuna vituko vingi sana, hasa kwa wapendwa waliookoka. Kuna vituko. Utasikia vituko. Utasikia vituko. Moja ya kitu shetani anachokifanya ni kuondoa watu kwenye sauti ya mchungaji wao. Hapo umesema kondoo huisikia sauti ya nani? Halo? Kati ya kitu shetani anakifanya, atakutoa kwenye sauti ya mchungaji wako, atakupeleka mbali, atakusukuma mita 200. Shetani anajua kuteka fikra na mawazo. Utasikia vituko vingi, utasikia sauti nyingi, utasikia ushauri mwingi, utasikia kila mtu, utasikia vituko. Kama sisi wachungaji tunasikia vituko vingi sana juu ya washirika, lakini sio nyinyi,
Amina.
sio nyinyi.
Amen.
Vituko, kuna vituko vingi sana. Mungu atusaidie. Anasema Nyingine hapa nimekwambia usipoongozwa na Mungu utasikia vituko vingi. Yohana 10:27, tena vingi sana. Vingi sana. Soma tena, nataka tukazia. Kondoo kuisikia sauti na sauti kuisikia kondoo.
Yohana 10:27, neno la Bwana linasema, kondoo wangu waisikia.
Ndio. Kondoo wangu, asemi wale kondoo wa porini. Sisi watu tuliookoka tunaitwa nini? Kondoo. Wanaisikia sauti, wanasikia maelekezo, wanasikia mwongozo, wanasikia. Anasema hawa watasikia, wataisikia sauti. Kuisikia sauti ni jambo lingine na kuokoka ni jambo lingine. Unaweza ukaokoka na usisikie sauti ya Mungu kabisa. Japo juzi nilikuwa nafundisha ya kwamba kuna watu wanasema tangu ameokoka hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Mwingine anataka asikie sauti ya Mungu akiwa amelala. No. Juzi wakati naweka nguzo hapa, nakwambia nilikuwa nimepanga kuweka nguzo moja. Baadaye nikasikia sauti inaniambia, Mungu wako ni kilema? Mungu wako ana mguu mmoja? Ili nifanye utaratibu wowote mpaka Mungu wangu awe na miguu miwili. Ni pale niliposikia. Nisingekuwa nimesikia, manake ningekuta nguzo hiyo. Mungu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo kuisikia sauti ya Mungu ni lazima kwa mwana wa Mungu uliyeokoka.
Amina.
Usisubiri kusikia sauti wakati umelala. No, Mungu anaongea kwa njia kama nne. Anaongea kwa njia ya mawazo. Inawezekana uko hapa, lakini Mungu anaongea na wewe kwenye mawazo.
Amina.
Hizo zinaitwaga nadhiri za wewe na Mungu, nadhiri. Yaani uko hapa Mungu anakuambia 1 2 3 4. Hiyo ni sauti tayari. Halo?
Amina.
Kuna sauti ya mawazo, kuna sauti ambayo utalala kwenye ndoto Mungu atakuijilia. Kuna sauti ambayo utasikia kama watu wananong'ona.
Amina.
Halo?
Amen.
Hizo zote ni sauti. Utasikia sauti ya maelekezo. Mwingine anasema ngoja nikaote ndoto. Hapo hapo ulipo Mungu anaongea.
Amina.
Anasema uisikia. Kondoo uisikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Na shetani akitaka kusogeza mbali atakutenga na mchungaji. Tenga na mchungaji. Tenga mbali na mchungaji. Na atakutengaje? Ana mbinu. Shetani ana mbinu. Anaweza akakuandalia mazingira. Mazingira tu anayaandaa. Na ukitoka kwenye moyo wa mchungaji, umetoka kwenye moyo wa Mungu. Anasema wanaisikia, maana yake akiwaambia nenda wanaenda, akiwaambia rudi wanarudi. Hao ni kondoo ambao ndani yao wana sauti. Sasa shetani akitaka anawaondoa watu kwenye roho ya kondoo, anawaleta kwenye roho ya mbuzi. Sema mbuzi. Mbuzi ni mnyama hatari sana, hata kama unamla, jaribu kuacha kumla. Mbuzi ana usumbufu sana. Yaani mbuzi, ya. Simpatii picha. Mbuzi. Mbuzi ni mnyama hatari. Yaani mbuzi hatulii. Hataki kuongozwa. Mbuzi akiona majani hapa, hapa sasa amekula kijani. Ghafla, yaani waulize waliochunga, wangapi walichunga porini?
Amina.
Sasa hawa ndio wana siri nzuri. Hawa ndio wanajua, yaani wananielewa. Wananielewa kama mchungaji. Jinsi mbuzi alivyo msumbufu na kondoo alivyo mpole. Wanajua. Bwana Yesu atusaidie. Sasa shetani akitaka kuharibu fahamu za watu, anawatoa kwenye kondoo, anawaleta kwenye mbuzi. Mbuzi ni mnyama ambaye hataki utulivu hata siku moja. Hataki kusikia. Asikie hata ukimgonga kichwa. Mungu atusaidie.
Ay. Sema Bwana Yesu, nipe neema leo nielewe hili somo ili nimsaidie kwenye maisha yangu. Pointi ya pili, vitu vinavyofanya utambulishwe kama kondoo Mkristo sio kuomba au kuimba tu, ni kuisikia sauti ya Mungu, ni kuisikia sauti ya mtumishi. Kinachokufanya utambulishwe sio kuomba tu. Alao, nimesemaje? Oh, andika, itakusaidia kwenye maisha yako. Inawezekana saa hiyo mchungaji hayuko. Mchungaji hayuko. Vitu vinavyofanya utambulishwe kama kondoo wa Kristo sio kuomba au kuimba tu, ni kuisikia sauti yake na uwezo wa kuongozwa na Kristo. Kuisikia sauti yake na kuongozwa na nani? Na Kristo. Hiyo ndio tunapasa tujue kama Wakristo, watu tuliookoka, watu tunaoingia kanisani, lazima tuongozwe na Kristo. Tufanye nini? Tuongozwe na Kristo. Na ukiongozwa na Kristo, kuna vitu ambavyo Kristo atakwambia hiki fanya na hiki usifanye, hiki tenda na hiki usitende, hiki kula na hiki usile, hapa nenda kanisani, hapa usiende. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa, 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 tunaongozwa. Namba tatu, kuna faida kubwa utakapoongozwa na Mungu. Kuna nini? Faida kubwa. Nampenda Yesu. Faida kubwa unapoongozwa na Yesu. Unapoongozwa. Angalia Sara, alikuwa ni mwanamke mzee, mwanamke aliyekaa na mtumishi wa Mungu, lakini kuna mahali alishindwa kuongozwa na Mungu, akajiongoza na mawazo yake. Nisikilize pointi. Kuna kuongozwa na mawazo yako, kuna kuongozwa na watu, kuna kuongozwa na Mungu. Halo? Sasa Sara akakosea, akajiongoza kwa mawazo yake, akamshawishi mtumishi wa Mungu mume wake, akamuingiza kwenye dhambi. Akamwambia, mume wangu, mimi nimekuwa mzee sana, sitakupatia mtoto wa ahadi, sitakupatia mtoto wa kiume. Hebu nenda utembee na huyo mfanyakazi ajili ili akupatie mtoto. Nauliza swali, aliongozwa na Mungu? Kumuingiza mume wake kwenye uzinzi, kumuingiza kwenye mume wake kwenye matatizo, akajiongoza mawazo yake, akaona ni sahihi. Kuna wakati unajiongoza unafikiri ni sahihi, lakini sio sahihi. Ndio maana asubuhi ya leo tunahitaji kuongozwa na nani? Mwingine akafanya biashara, akafungua mradi wa milioni kama 15. Amefungua ule mradi ukafa. Alikuwa anafuga nguruwe na nini, ule mradi ukaisha ukafa. Ulipokufa ndio anaenda kunipigia simu, anasema, mchungaji, unajua nilianza mradi huo, mradi nilinunua mahali eka nzima, nikajenga mabanda ya nguruwe, nikaanza kufuga. Lakini mwanzoni niliona matunda sana, lakini ilipofika katikati, mchungaji sema kuna mazingira yanaharibu. Kwa mfano kama mazingira ya wachawi, hawa watu wakiwa wanatawaliwa na ufalme wa giza, hauwezi kuusikia ufalme wa Mungu. Wanatawaliwa na nguvu za giza, masikio yao hawasikii neno la Mungu hata ukiwahubiria namna gani. Mama wa mtoto, naomba uwe Kakae kiti kile cha kule mwisho. Huwa unamwombea na mtoto wako basi, mwambie sikiliza ukiwa kanisani. Watoto wanaelewaga eti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasikia sauti za mazingira. Sauti za mazingira, kama yale mazingira watu wamefungwa. Watu wamefungwa, wanahitaji kufunguliwa. Halo. Kuna sauti ziko kwenye mazingira ambazo zinaweza zikazuia ulimwengu wako wa nini? Kumsikia Mungu. Hata ukianza kuomba upenye. Hata ukianza kuomba upenye. Kwa sababu gani? Mazingira yana uovu. Sema Bwana Yesu. Hebu simama, pigana nayo mazingira yako. Simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo. Sema Bwana Yesu, ninakomboa mazingira yangu, ninapoishi, ninapokaa, ninapofanyia kazi, kila mazingira yaliyonajisika, kila mazingira yaliyoharibiwa, kila mazingira yaliyofungwa, nasimama na neno la Mungu. Mathayo 18:18, nafungua mazingira yangu ya mafanikio, nafungua mazingira yangu ya ufahamu, nafungua mazingira yangu ya akili, nafungua mazingira yangu ya elimu, nafungua haya mazingira kwa jina la Yesu. Chochote kilichofungwa kwenye mazingira kama zuio, kama kikwazo, kama kucheleweshwa, kuanzia sasa haya mazingira na yafungua kwa damu ya Yesu. Mazingira yaliyodhibitiwa, yaliyofungwa, yaliyokamatwa, ya kuleta unajisi, haya mazingira na yafungua. Sikia neno la Mungu. Mungu asema hivi, kuanzia sasa achia watu wake, achia nafsi zao, achia roho zao, achia maisha yangu, achia katika jina la Yesu. Amen. Usipoombea mazingira, unashangaa watoto wako wanasoma lakini hawaoni matokeo. Shida sio watoto kwamba hawana akili, shida ni mazingira yanayodhibiti. Tabia ya mazingira ina tabia ya kudhibiti akili za watu. Hii vita ndio ilinikutaga hapa. Kuna vita ya kudhibitiwa. Hawataki watumishi wa Mungu, sio kwa nini? Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho unajua ya kwamba ukifunguliwa ufahamu kuna mahali utaenda. Na nilikwambia shetani anapiga ufahamu na Mungu anafungua ufahamu. Hilo neno nalitengua, nalifuta kwenye ulimwengu wa roho, naandika mafanikio yangu katika jina la Yesu. Amen. Sauti. Pointi nyingine nimekwambia hapa, utasikia sauti kwenye mazingira itataka kujenga. Ukitaka kujenga utaisikia sauti. Ukitaka kujenga unaweza ukaisikia sauti inakwambia hapana, hapa usijenge, hapa watu wa Mungu hawajengi hapa. Sio kila mahali utakaponunua kiwanja utajenga. Unaweza ukanunua kiwanja na usijenge. Kwa sababu gani? Utasikia sauti zinakwambia hapa hawapaswi kujenga watu waliokoka hapa. Ukisikia hiyo sauti inakwambia hapa hawajengi, wewe ndio nenda kajenge pale. Hapo ndio kuna Mungu. Kwa sababu Mungu anakupeleka makusudi ili wale watu waokoke. Watamjuaje Mungu? Lazima apelekewe mtumishi wa Mungu. Kuna mtu ananisikia? Israeli ili itoke kwenye utumwa, Mungu alimpeleka Musa ili Musa awatoe kwenye utumwa wale watu, na walikuwa muda mwingi wako kwa Farao, miaka 400 wamekaa kwenye mikono ya Farao. Halo, naomba Mungu akusaidie hili neno uweze kulielewa. Sema Mungu, nikumbuke leo, nikumbuke leo, nikumbuke leo katika jina la Yesu. Amen. Pointi nyingine, maisha yako yataenda sawasawa na sauti unayoisikia leo. Maisha yako yataenda sawasawa na sauti unayoifuata. Unafuata sauti ya nani? Unafuata sauti ya Angalia, mtumishi wa Mungu Ibrahim aliifuata sauti ya nani? Ya mke wake. Alipofuata sauti ya mke wake, kumbe mke wake amempoteza. Anamwambia kalale na mfanyakazi. Kwanza akamuingizia dhambi mara mbili ya kuzini, kwa sababu yule alikuwa sio mke wake, alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Lakini angalia hii sauti aliyoifuata. Akafuata sauti ya nani? Ya mke wake. Hakufuata sauti ya Mungu. Mungu akupe neema ya kuifuata sauti ya Mungu. Amina. Amina, mwana wa Mungu. Usiende tu kama bendera, fuata upepo. Nimekwambia usipokuwa makini kuna vituko vingi huku duniani. Yesu amesema hizi ni nyakati za nini? Za mwisho. Ukisikia sauti ya kila mmoja, oh, boti litayumba. Mwambie jirani yako, boti litayumba. Litayumba. Ni sauti unayoisikia wewe. Kuna sauti huwa zinaongea huku, kuna sauti huwa zinakushawishi huku, kuna sauti huwa zinakurudisha nyuma huku. Ukitaka kuanza jambo, zile sauti zinakugomea. Hata ukitaka kwenda kanisani. Wangapi leo ametaka kuja kanisani anasikia misukosuko? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaani unasikia misukosuko. Hizo ni sauti, na kazi ya hizo sauti ni kuondoa kile ambacho Mungu alikusudia ukipokea. Sasa angalia, ni unabii wako. Mimi sijui kama ulipata msukosuko, lakini unakuja unakutana na hili somo. Unataka Mungu akujibu nini? Akupe gari na nyumba? Niliwaambia siku moja niko naomba, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Mungu akaachilia watu. Wakaja nyumbani, wakaleta kile nilichokuwa naomba. Mimi nang'ang'ana kule mlimani, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Nafikiri Mungu atashusha huko huko. Ghafla Mungu akaachilia watu, wakatoka mashariki ya mbali, wakaja mpaka nyumbani. Wanamkuta mtoto wangu, mama yuko wapi? Akasema yuko mlimani. Wakamwambia hatutoki hapa mpaka tumemuona. Mwanangu ananipigia simu, mama toka mlimani, kuna watu wamekuja hapa wanakutafuta. Nikamwambia bwana, mimi nilikuwa maombi. Akasema mama njoo, mkononi ninaona kama wana kibunda. Alafu mimi nilikuwa naomba hela ya kununua material kanisani. Kumbuka mchungaji ametuita watenda kazi wote, inabidi mfanye kazi ya Mungu, na akatukatia, akatuwekea mwiano. Wewe utafanya hivyo, utafanya hivyo, utafanya uwe unayo hauna, mchungaji hataki kujua. Kila mtenda kazi akasema nyinyi ni vielelezo, hii kazi mnafanya nyie, wala sio washirika. Sasa nikajiangalia mimi, nikakimbilia kwenye magoti ya Mungu. Mungu nisaidie, mimi nafanyaje? Wengine wako na kazi, wengine wako CRDB, wengine sijui walimu, wengine sijui nini. Nikamwambia Mungu, sasa mimi nafanyaje? Na kibanda tu hapa. Nafanyaje? Nikakimbilia kwenye maombi. Nimekimbilia kwenye maombi. Mungu akanijibu kupitia watu. Sio kuna mtu ananielewa? Wewe hujajua Mungu alivyo. Mungu ana njia zake. Tusije tukamchanganya Mungu na akili zetu. Amina. Misukosuko. Yaani unataka kuja kanisani, unasikia sauti na moja inakwambia usiende, sauti nyingine inasema watakuonaje, sauti nyingine inasema watakuangalia vibaya, mwingine anasema sauti nikifika mchungaji atanipointi, sauti nyingine inasema usiende, utaenda wiki ijayo, sauti nyingine inasema kwani tangu umeenda umepata nini? Nani alishaambiwa hiyo sauti? Nani alishaambiwa? Nishaambiwa. Ziko huku zinaongea. Sema sauti za mazingira na sauti za masikio yako. Tena zinakwambia tangu umeenda wewe umepata nini? Tangu umeenda wewe umefanikiwa nini? Tangu umeenda mbona tunaona unazidi kuzeeka? Hizo sauti zinakubeza. Sauti nyingine mimi huwa zinaniambia tangu umeanza huduma angalia washirika. Ambia kwenda wewe shetani, adui wa msalaba. Watu hawa ni mabilioni hawa. Hawa watu wakuu. Lazima uikemee hiyo sauti.
Inayokubeza huyo ndio shetani. Shetani hawezi kuja amevaa masembele. Shetani anatumia mawazo yako. Ndio maana nikwambia Mungu anatumia mawazo na shetani anatumia mawazo. Kile unachokiwaza shetani anapitia hapo. Kile unachokiwaza Mungu anapitia hapo. Kwa hiyo ukifungua mlango shetani akapita, anakukandamiza na kuwekea na vigoda. Saa nyingine unaamka ndani una hata mia. Alafu sauti inakwambia, hey, eti umeokoka. Hebu tuone leo utakula nini. Mwambie leo nitakula, nitasaza. Mwambie leo chakula kitajaa. Mwambie mimi sio wa kawaida. Juzi tulimwona neno la Mungu linasema tunaangamia kwa kukosa maandiko. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine. Hayo maneno umeyaweka wapi? Unaposikia hizo sauti lazima uwe na neno la kumpiga shetani teke. Nakwambia hilo neno, yaani shetani alimwendea Yesu mara hizi akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu. Unaona alivyombeza, kama wewe mwana wa Mungu, amuru haya mawe iwe mkate. Yesu akasema mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate. Akarudi mara ya pili akamwambia, kama wewe mwana wa Mungu jitupe, malaika atakuokoa. Akamwambia usimjaribu Mungu wako. Akamrudia mara ya tatu akamwambia, hii miliki yote ni ya kwangu, ukinisujudia nitakupa. Akamwambia kwenda zako shetani. Wewe una ujasiri? Wewe ni nani usijaribiwe? Wewe ni nani usisikie hizo sauti za Mungu, za adui? Adui yuko kazini kwa ajili ya kuharibu na Mungu yuko kazini kwa ajili ya kujenga. Andika hiyo pointi, andika, andika. Ukisikia hiyo sauti wala zisikusumbue. Sauti. Shetani ni master, anaweza akakuletea hata sura ya rafiki yako, anaweza akakuletea hata sura ya mchungaji wako, anaweza mzuri sana tena, huyu ni mtumishi. Namwambia huyu ni nani? Ni mtumishi. Shetani hapambani na kitu ambacho hakina faida. Ukiona mapambano yako makubwa, ujue wewe ni mtu wa thamani, unatetemesha kuzimu. Ndio maana wanakutafuta kwa hali na mali. Kwa hali na mali unatafutwa na unawindwa. Nawindwa. Na kazi ya shetani ni kubeza. Kwa nini Mungu anataka akubariki? Mungu anataka akubariki ili awazofishe wale waliokuzunguka, wale waliokunenea mabaya, wale waliokudhihaki. Ndio kazi ya Mungu, anataka akubariki kwa wakati na majira. Inawezekana majira yako bado na unayaforce, force, force. Ukiforce jambo, baada ya muda itakuletea shida. Juzi nilikwambia ukipenda sifa utajinyea. Watu wakacheka kweli kweli. Kaambia usipende sifa. Acha watu wakusifu lakini wewe usijisifu. Usibebe utukufu. Utukufu anaubeba Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ni ngumu sana kunielewa leo, utanielewa kesho. Ni ngumu sana. Kwa hiyo maisha yako yataenda sawasawa na sauti unayoisikia. Lazima kama ni sauti ambayo sio sahihi, wewe mwenyewe ndio una maamuzi. Wewe ndio mwenyewe una nini? Maamuzi. Kuna mtu mwingine sauti inamwambia ama twende fulani, twende sehemu, twende, kuna mahali twende. Na hizo sauti zinakusumbua kila siku. Nenda uone. Shetani huwa ana mtego, anakuandalia kupotea. Yohana 10:10. Wakati unasikia hizo sauti, unahitaji uwe na msaada wa Mungu sana. Ibrahimu alinishangaza. Siku zote alikuwa anamsikia Mungu, lakini angalia alipofungulia mlango tu wa mke wake, alipoisikia sauti ya mke wake, sauti ya Mungu ilikoma. Aliposikia sauti ya Lutu, Mungu amemwambia Ibrahimu, toka, nitakupa, nitakufanya kuwa mkuu. Akaenda na mtoto wa dada yake, hakupasa kwenda naye. Alipofika kwenye ile nchi, Mungu akanyamaza. Mungu atusaidie. Ni sauti gani unazisikia? Kwa nini hatusikii sauti nzuri, unasikia sauti mbaya? Hilo ndio swali la kujiuliza kama mpendwa. Kama shetani anakutafuna, ni simba ungurumaye. Na akishakutafuna anasema yako wapi? Ulikuwa unajifanya tu umeokoka, unatupiga piga shetani. Nipige sasa uone. Piga uone. Piga uone. Anakugaragaza. Samsoni alipotobolewa macho, aliambiwa, "Hey Samsoni, ulikuwa unapiga Walimng'oa macho. Shetani akikukamata, cha kwanza anakuondolea macho. Ulikuwa unaona, ulikuwa unasikia sauti ya Mungu, hausikii tena. Anakwambia yako wapi? Ulikuwa unaenda pale tu amekufundisha piga, tunawalipua wachawi. Utanilipuaje huko kwenye himaya yangu? Tuko sawa sawa? Mwambie jirani yako, unasikia sauti gani saizi? Hey, wako mbwa. Sema wako mbwa. Neno la Mungu linasema na watuma katikati ya mbwa mwitu. Wako mbwa wamekusubiri kule. Mbwa mwitu sio wanyama, mbwa mwitu ni watu waliokuona unaokoka, baadaye wamekusubiri, wanasema tulijua tu mwezi mmoja au mwaka mmoja ni wa kuturudia. Ulikuwa unatubeza, tunakunywa pombe unatucheka. Tunaenda disco unatucheka, mbona uko kwenye himaya yetu? Shetani anakusubiri mahali. Usipochambua sauti, usiposikiliza sauti, utamezwa na mazingira. Utamezwa na mazingira. Mmoja akaniambia, mchungaji, nimeandaa nguo kabisa, lakini sauti ikaniambia hebu lala kidogo. Alipolala kidogo, si amelala, alijishtukia yuko hospitali ametindikiwa drip, anaumwa mwili mzima, na ajui anaumwa wapi. Mchungaji, niombee, niombee, nimelazwa nini, ninaumwa, ninaumwa nini. Anasema alisikia kizunguzungu ghafla, kaja kama mtu amempiga kibao, ghafla akapoteza fahamu. Lakini alikuwa ametundika nguo, anakuja kanisani. Ghafla shetani akachomekea. Yohana 10:10 unaisoma ukitaka kuvuka hapo. Bwana Yesu atusaidie. Pointi nyingine, kwa hiyo maisha yako umeyabeba mwenyewe. Maisha yako yana maamuzi yako. Kile unachokisikia ndicho kitakachofanyika. Unasikia nini? Kuna mtu anasikia maisha yake hatafika mwaka, hatafika mwaka. Kuna maisha mwingine anasikia mimi siwezi kuwa na nyumba, siwezi kuwa na nyumba. Kuna mtu anasikia mwingine anasema mimi nitakufa, nitakuwa mlevi, nitakuwa mlevi. Kile unachokisikia ndicho kitakachofanyika kwenye maisha yako. Nisikilize, kamata sikio lako, sikiliza kwa umakini. Hii sio sauti ya kawaida. Sauti ya Mungu ikija, inakuja kukutoa kwenye sauti za miungu. Miungu. Miungu inawezekana akawa hata rafiki yako akawa miungu. Sababu anaweza kukwambia hapo ulipo sio sahihi, hebu twende hivi. Huu wokovu wako unakusaidia nini? Huu wokovu wako tangu umeokoka. Hiyo ni miungu migeni. Na watu wanachomekewa hii miungu migeni. Na kweli unaanza kujitathmini, hii ni kweli kabisa. Hii tangu nimeokoka, ni kweli kabisa. Kula kwangu kwa shida, kulala kwa shida, kuongea kwa shida, sijui kazi kwa shida, kile naacha. Umesikia sauti ya nani? Sema ya miungu migeni. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo maisha yako yamebebwa na maamuzi yako. Wewe mwenyewe ndio mwamuzi wa maisha yako. Matukio yote na mapigo yote yatatokana na sauti unayoisikia wewe. Sikiliza hiyo point. Mapigo, sema mapigo. Mapigo ni nini? Sema ni shida. Mapigo. Ukisoma Kumbukumbu 28 ukaanzia pale mwanzo, ukifika hapa 15 utakuta baraka. Ukianzia 15 kushuka huku chini utakuta laana. Anasema mema yatakufuata, lakini laana zitakufuata. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuisikia sauti ya nani? Unaposhindwa kuisikia sauti ya Mungu, unatoka kwenye mpango wa Mungu, unakuwa kwenye mpango wa shetani pasipo wewe kujua. Hivi ni kama nakufundisha unanielewa, eh? Mungu akusaidie. Mungu akupe kuisikia sauti yake katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo matukio yote na mapigo yote yatatokana na sauti unayoisikia wewe. Sema kila sauti nazozisikia, sauti za mapigo, sauti za mapigo ninazozisikia, ewe sauti, umeingia kwa njia moja, utatoka kwa njia saba. Toka ndani yangu, chomoka ndani yangu, chomoka kwenye nafsi yangu katika jina la Yesu. Ninahitaji kuisikia sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Usipofuata sauti ya Mungu, wewe sikiliza hivyo hivyo, andika hivyo hivyo. Usipofuata sauti ya Mungu, utafuata sauti ya kitu kingine. Utapotea, utapotea. Shetani hawezi kukupoteza hivi hivi, anaanza kusikiliza sauti. Mwingine anakuja kama wakala na maajenti, na sasa hivi tuna maajenti wengi. Atakuja kama rafiki, kile atakachokuja nacho ukikipokea tayari utakuwa umetekwa. Leo tuna mateka wengi, mateka wengi wa kiroho. Kwa sababu gani? Walizifuata hizi sauti, na huyu mtu alikuja kama rafiki akamuingizia hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usalama wako ni vile unavyoisikia sauti ya Bwana. Usalama wako, uandika hivyo hivyo, usalama wako ni vile unapoisikia sauti ya Mungu. Utapoteza vingi usipoisikia sauti ya Mungu. Andika hiyo point. Utapoteza vingi. Mimi kuna watu leo nina gharama ya kuwaombea, lakini walipita kwenye mikono yangu, baadaye wakaniacha, wakaambiwa maneno na maneno, wakaondoka. Sasa hivi wanapata gharama sana. Ninawasaidia kwenye simu, naongea nao sana. Utapoteza vingi, na shetani akitaka kukuondoa atakuondoa kwenye mikono ya mtumishi wako, atakuondoa kwenye hiyo mikono. Utapoteza vingi usipoisikia sauti ya Mungu, utapoteza vingi. Huu ni kama unabii wa mtu, utapoteza vingi, utapoteza vingi. Mimi kuna watu nawasaidia kwenye simu kabisa. Mimi sinaga kitu, moyo wangu ni mweupe, moyo wangu ni safi kabisa, na Mungu anajua ni shahidi.
Amina. Amen.
Sinaga shida, sinaga maombi ya kumpiga mtu. Nampiga na mlipua, si mlipui. Namwambia Mungu, kila aliyepita kwenye mikono yangu mbariki. Ndio maombi yangu ya kibaraka.
Amina.
Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kubariki, wala si kulaani.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo point iandike hapa. Point. Utapoteza vingi usipoisikia sauti ya Mungu. Utapoteza vingi usipoisikia sauti ya nabii wako. Utapoteza vingi. Mimi kuna wakati nilikuwa nakaa na mtu namwambia 1 2 3 4. Akawa nafikiri labda namchelewesha au namzuia au nini. Baadaye sasa wamekuja kuona sema tungejua mchungaji aliongea jamani, mchungaji alisema. Tureti. Halo. Kwa hiyo Mungu anaanza kupima uongozi wako. Sema Mungu anaanza kupima uongozi. Kumbuka kichwa cha somo ni nini? Kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaanza kupima uongozo, kuongozwa na Mungu. Anaanza kupima, anakupima, anakupima. Mungu anakupima na wokovu pia. Mungu atakupimaje? Atakupima kwenye ukomavu. Sema ukomavu. Mungu atakupima kwenye ukomavu na uelewa na ufahamu wa kuongozwa na Mungu. Mungu atakupima kwenye hivi vitu vitatu vinne. Kwenye ukomavu, umekomaa kiasi gani katika kumjua Mungu? Umekomaa kiasi gani? Unapita hayo mapito, umekomaa kiasi gani? Kuna mtu hana ukomavu. Pima kwenye uelewa, unamuelewaje Mungu? Una mapana gani ya kulijua neno la Mungu? Anakupima kwenye uelewa, na Mungu akitaka kupima kwenye uelewa atakuinulia walimu wa kukufundisha.
Amina.
Juzi nikamwambia Mungu akitaka kutupima hapa, anatupima kwenye kazi. Umeona ametupima hapa, tumeshaweka fence ya ghafla hapa. Mungu anatuita, huo ni ukomavu wa kiroho.
Amina.
Halo, Mungu anakupima kwenye ukomavu. Una misuli kiasi gani? Hatui na misuli kwa sababu ya kuomba, tuna misuli kwa sababu ya utendaji. Haleluya. Na hiyo ndo sasa inapita chujio. Siku moja nikatumiwa klipu na kwenye group ya wachungaji. Kuna chujio inafanya hivi, huku juu kuna watu na huku chini. Ukiona iliyochujwa huku chini ni wengi kuliko walioko juu.
Yaani chujio inachuja. Kwa hiyo Mungu akitaka kutupima, anatupima kwenye ukomavu na uelewa kwamba ndio tunafanya kazi ya Mungu. Je, tunafanya hii kazi ya Mungu ili iweje? Unajua mtu mwingine anasema mimi nachangia tofali hili ili iweje? Mimi naweka sijui nini nondo ili iweje? Wapigie wamama siku ya mwezi wa 7, wana siku ya wamama. Wapigie makofi wamama, watakuwa na siku yao. Mungu ametuita kuangalia ukomavu wa wamama na mabinti zetu. Sasa angalia anapotuita Mungu kama alivyomuita Esther, kuangalia amekomaa kiasi gani mpaka anaenda ikulu. Ikulu hawaendi watu rafurafu. Wenye ukomavu hapa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hiyo pointi iandike, andika, andika, andika. Mungu anatupima. Anatupima tumeongozwaje. Kitu cha kwanza, ukomavu na uelewa wa kumfahamu yeye. Warumi 8:14. Naomba nisomee haraka haraka mtumishi. Warumi 8:14. Hapa anasema kuna wana na watoto. Tuangalie Mungu anapopima, anawapima wana au anapima watoto? Ni kama wewe nyumbani unapima wana au unapima watoto? Hebu tuangalie hapa. Warumi 8:14.
Neno la Bwana linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho
Neno la Bwana linasema kwa kuwa wote wanaoongozwa. Kumbuka somo linaitwa nini? Kuongozwa na nani? Na Mungu. Na hapa Paulo anatuambia nini? Kwa kuwa wote wanaoongozwa na nani?
wa Roho wa Mungu,
Na Roho wa Mungu. Ehe.
hao ndio wana wa.
Hao ndio wana wa Mungu. Kumbuka kuna wana, kuna watoto. Hebu tuangalie wana ni wa namna gani?
Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Wana. Ehe.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu wana, watoto wa Mungu, na kuwa tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tuwapate na kutukuzwa pamoja naye.
Amen. Ili Mungu akupate lazima akupime. Halo, andika hii point. Wana ni watu ambao wamekomaa. Ayayayaya. Mwana ni mwana aliye nini? Aliyekomaa. Anaitwa mwana, haitwi tena mtoto. Unaitwa mwana. Ni mtu aliyekomaa kiroho, aliyekomaa kiufahamu, aliyekomaa katika kumtumikia Mungu wake, aliyekomaa katika mambo ya kiungu. Amekomaa. Huyo anaitwa nini? Mwana. Tutaangalia na sifa ya wana. Anasema wana ni watu ambao wamekomaa. Wamekomaa. Ukiwapatia kitu wana uwezo wa kukifanya bila wasiwasi. Alo, unasema
Wapatia kitu anafanya bila wasiwasi.
bila wasiwasi. Hawa wanaitwa nini? Wana. Manake wamekomaa. Na wewe una watoto nyumbani, huyo naye mnionyesha uwezi kumpa, mwambie nioshie vyombo. Au unaweza mamangu umpe, mwambie osha vyombo, nikija nikute vyombo vimeoshwa, inawezekana. Lakini huyo hapa, yule pale nyuma yako, ukimwambia deki hapa, utakuta amedeki tena, ameweka na nyongeza, amedeki, amefuta viti, ametengeneza kabati, ametandika kitanda, amefanya vizuri. Halo, huyo ni mtoto aliyefanya nini? Aliyekomaa. Kwa hiyo Mungu akitaka kutupima, anatupima kwenye ukomavu. Watu gani wamekomaa? Akiwapa kazi, ili kazi wanaifanya pasipo na manunguniko. Halo, wanaifanya. Wanaifanya. Wangapi walikuwepo Jumapili? Safi kabisa. Mungu akubariki. Ulipokuja Jumapili, ulikuta mbao au ulikuta nini?
Huku nje huku kulikuwa na nini? Bao. Sasa hivi kuna nini? Hawa ni watoto ambao wamefanya nini? Wamekomaa. Watoto ambao hawajakomaa, ukiwapa kazi hautakuta wamefanya. Halo? Yaani utakuja unalalamika, kwa nini hii mito iko hapa? Na niwaambie hii mito sitaki. Utakuja unashika unatupa, wewe mto nenda kwa, wewe nenda kwa, wewe nenda kule. Haya tuone wana. Haya, karaga bao. Haya haya. Wengine anaangalia nani ataanza. Hawa ni watoto. Ukiona watoto yanapigana huko ndani, ujue ni bado watoto. Sema wakikua wataacha. Sasa hiyo ukikuta watoto wanagombana gombana, waache tu. Wakishakuwa na tena uliambia wewe unakumbuka? Mungu wewe ulikuwa unakomba mboga wewe. Yaani hatujala umeshakomba mboga yote. Anasema wewe mimi sio. Ambia ulikuwa unadokoa wewe nyama. Halo. Sema wana. Kuna wana, kuna watoto ambao bado ni wachanga. Wana ni wale waliokomaa. Lakini lazima uwe nani? Mwana ukomae. Kwa hiyo Yesu akitaka kwamba hawa watu wanaongozwa na mimi, atakuitwa kwenye wana. Anasema hao ndio wana wanaoisikia sauti ya Mungu. Wana ni ambao wanaweza kupewa majukumu na Mungu, haijalishi amekaa kanisani muda gani. Haijalishi amekaa kanisani muda gani. Nisikilize hapo, ndo kuna point. Mungu akitaka kutupima, haijalishi kanisani una muda gani. Inawezekana umekuja wewe ndo mara ya kwanza, Mungu akakupa majukumu. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Inawezekana umekaa kanisani, huu ni mwaka wa 6. Halo? Inawezekana ni mwezi wa mwaka wa 6, lakini bado wewe sio mwana. Nisikilize point. Sikiliza hii point inasema. Na iandike. Iandike, inasema hivi. Wana ni ambao wanaweza kupewa majukumu na Mungu, haijalishi umekaa kanisani muda gani. Haijalishi. Haijalishi. Usije ukasema wale waliokaa kanisani muda mrefu ndio wanapewa majukumu. Inawezekana mtu amekaa muda mrefu kanisani hajawahi kupewa hata jukumu na Mungu. Mungu hajawahi kumwambia atafanya hiki. Mungu hajamwambia atasogeza kiti. Lakini wewe ukashangaa umekuwa mwana, umekaa ndio umefika leo, Mungu anakuambia nifanyie hiki, akakupa majukumu. Halo? Akakupa nini? Jukumu. Na akikupa jukumu, usianze kutafuta msaada kwa mtu mwingine. Kuna watu wakipewa jukumu na Mungu, na yeye anaenda kutwisha mwenzake majukumu. Mungu sikamekwambia wewe fanya wewe. Jana kuna mtu amekuja hapa, kanikuta niko maombi baba. Akasema mchungaji, nimeambiwa nichote maji. Nikamwambia okay, wewe chota, njoo chukue hela. Akasema mimi niko vizuri. Mimi niko tachota mwenyewe. Na akachota, anaenda tena kwa bidii, anashika ndoo huku na huku, huku na huku, anashika huku na huku, anachota, anaenda anachota, anaenda anachota maji. Huku rohoni wakati naomba nikasikia sauti inasema huyu amekuwa mwana.
Amina.
Huyu amekuwa mwana. Maana yake amejiongeza, maana yake amejua jukumu lake. Umeelewa eh? Umenielewa? Umeanza kuelewa? Mwana ni nini? Mwana ni yule ambaye akipewa jukumu na Mungu anafanya bila kunungunika, bila kukasirika, bila kukata tamaa. Mwana ni nini? Ni yule anayejisukuma ya kwamba leo ni siku ya ibada, acha niende kanisani. Mwana ni nini? Ni pale anaposikia makongamano anasema hili ni kongamano la Mungu, acha niende kule. Mwana ni nini? Ni yule anayekuja hapo akikuta lile ua limeanguka pale, analibeba analirudisha vizuri. Mwana ni yule ambaye Sehemu nyingine Mungu anakotupima ili tumalize. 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 Kwa hiyo hapa utaangalia, haijalishi umekaa kanisani muda gani, Mungu anapima uwezo. Kama mdogo, Mungu hawezi kufanya makubwa mpaka umekua. Andika hiyo point. Mungu anapopima uwezo, anasema hivi, Mungu anapima uwezo. Kama ni mdogo, Mungu hawezi kufanya makubwa mpaka umekua au umekomaa, umepata ukomavu. Mpaka uitwe mwana lazima uwe mkomavu. Mungu hawezi kukupa majukumu makubwa kama hujawa mwana. Haleluya. Wale wanaopewa wana majukumu makubwa ni wale wamevuka ngazi ya kutoka utoto wamekuwa wana. Mmoja atakufundisha somo la ubaba. Bwana Yesu atusaidie. Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wanaoongozwa na Mungu ni wana wa Mungu. Soma Wagalatia. Twende haraka haraka. Nataka hivi vitu vitambue. Saa nyingine unalalamika, saa nyingine wanakuchanganya watoto nyumbani. Usichanganyikiwe. Yako majibu. Yako majibu. Yako majibu. Kuongozwa na Mungu. Hapa tunaangalia uongozo kutoka kwa Mungu. Hata ukiwa nyumbani wala usihangaike. Saa nyingine ukikuta mke wako amevuruga, ujue huyu ni mtoto bado sio mwana. Yaani kila mtu akishajua level ya mtu hamtagombana. Halo? Yaani hapo ukijua mwana na mtoto hamtagombana. Mtoto huwezi kumpa majukumu makubwa, mwana utampa majukumu makubwa. Inawezekana kiumri unamwona umri kwamba huyu mtu ameshakuwa mkuu, amekomaa, lakini bado ni mtoto. Wagalatia 4 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, wa pili.
Neno la Bwana linasema,
Nasemaje?
lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa
Sema mtoto huwa ni mtumwa. Mtoto. Mtoto unaweza kumwambia baadaye nitakuletea pipi nitakuletea pipi, na yeye anasubiri pipi. Anasubiri nini? Pipi. Alafu unakuja bila pipi, hata hana muda na wewe. Hiyo imeshatoka. Hiyo imetoka, hakumbuki tena. Huyo ni nini? Sema mtoto. Mtoto, yani mtoto hana mambo mengi. Mtoto. Yaani mtoto Biblia inasema ni kama mtumwa tu. Mtoto hana mambo mengi. Kaa hapo nakuja, nitakuletea na mandazi, nitakuletea na hili, yaani unamdanganya vyote, alafu ulivyo mbaya unakuja mikono mitupu. Kwani usimletee hata andazi moja? Yanalizika. Halo. Naendelea kusoma.
wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Tatu, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema zamani tulivyokuwa watoto. Jamani, ulivyokuwa mtoto, ulivyokuwa hujaokoka, ulikuwa unafanya kila kitu. Ndio maana ukishaokoka usirudi tena kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa vimpendezi Mungu. Ulikuwa mtumwa, unatumikishwa na dhambi, unatumikishwa na ukahaba, labda wizi, ujambazi, nini, uongo. Biblia inasema tulikuwa ni watoto. Mtu akishaongozwa na Kristo, hivyo vitu anavitupa nyuma. Unasikia tabia za mtoto? Mtoto ni mtumwa. Anasema huko zamani tulikuwa kama watoto, tunafanya vitu visivyofaa. Lakini ukishakuwa mwana unafanya kitu unaelewa, unajitenga. Kama ni dhambi unaachana nazo, kama ni vitu vya kutosikia. Haleluya! Kutosikia, achana na kutosikia. Hakuna kitu kibaya leo hii Mungu akwambie fanya hiki na usifanye, huo bado ni mtoto. Watu Waliokomaa wakisikia Mungu anaongea wanakuwa attention kumsikiliza, wanakuwa attention kufanya. Kwa nini leo hii Mungu amekuwa mgumu sana hata kutubariki hizi Tanzanite, mawe ya Tanzanite? Kwa nini kwamba? Kwa sababu ya uasi. Zamani wababu walikuwa wanaenda wanakusanya, lakini sasa hivi nenda kukusanya, utapata mtu anachimba mpaka miaka anazeeka na upara, hajawahi kupata hata jiwe hili. Shida kwamba sio vitu wa Mungu, utoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo andika hii, kinachofanya mtu ni mtoto ni mtu kutokomaa katika mambo ya Mungu. Kwa nini leo unadanganywa na matapeli? Sio kila aliyevaa tai ni mchungaji. Na Biblia imesema hivi, sio kila anayemuita Bwana Bwana ataurithi ufalme wapi? Wa mbinguni. Kwa nini unatapeliwa? Kwa nini unaambiwa vitu visivyofaa? Kwa nini unaambiwa vitu vituko? Ni kwa sababu haujakomaa kiroho. Nilishafundisha watoto wangu, akija nabii wa uongo hapa mtamjua. Halo? Amen. Sibabaishi. Hata kama anatoa unabii wa uvunguni, mchungulie ndani, ni wa Mungu au ni wa shetani? Matendo ya Mitume 16:16. Kuna watu wakiona nabii nakwambia, hey, oh, chakula cha siku moja sasa siku hii kinakuatisha chakula cha nyumbani kwenu siku zote. Watoto waliokomaa wanakula, wanachambua, ni mchele, wanajua kuna pumba na kuna mawe pale, wanachambua. Kuna mtu ananielewa? Ni watoto wamekomaa. Kwa hiyo kwa nini tunapotea? Ni kwa sababu hatujakomaa katika kumjua Mungu. Mathayo anasema hamjakomaa katika maandiko. Neno, jitahidi kusoma neno zaidi ili ukomae. Njia tatu ambayo Mungu anataka kuongoza. Njia tatu, andika hapo chini. Njia tatu ambazo Mungu anataka akuongoze. Ukipata mateso yoyote, jaribu kufikiri kwanza na kuisikia sauti ya Mungu. Ukipata mateso yoyote, kuna watu wakipata mateso yoyote wanafikiri Mungu amewaacha. Sasa angalia hizi njia tatu ambazo Mungu akitaka kukuongoza na akitaka kukupima. Tuko kwenye kipimo hapa. Tuko kwenye kipimo. Wewe unayeandika, ambao andiko utasikiliza kwa njia ya YouTube. Hili ni somo ambalo litasaidia hata watu wengi sana. Watu wengi sana. Watu wengi sana. Njia tatu ambayo Mungu anataka kukuongoza. Ukipata mateso yoyote, jaribu kufikiria kwanza kusikia sauti ya Mungu. Sio kila mateso ni shetani ameyaleta. Nisikilize, sio kila mateso ni shetani ameyaleta. Sio kila magonjwa ni shetani ameyaleta. Sio wamepungua. Sio kusema shetani amewaondoa. No, najua niko kwenye majira gani. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye majira ya ujenzi. Unategemea nini kitaendelea? Nipungie mkono kama umenielewa. Sawa kabisa. Unafikiri ni nini kitaendelea? Nani yuko tayari kubeba mzigo? Nilikwambia watoto wachanga wana tabia ya kukwepa majukumu. Hawabebi majukumu. Aina za watu, nilifundisha hili somo karibu wiki. Nikasema wagundue aina ya Wakristo walioko kanisani. Moja ya kwanza ni wasakatuni. Nilisoma pale Mathayo 6:26. Nilifundisha hilo somo juzi, mchungaji anasema, mchungaji, ninaomba hili somo ukalihubiri mahali, tutakuwa na semina. Hiyo ndio kilio cha wachungaji wengi wanalia. Sasa hivi tuko kwenye mimba, tunahitaji kuzaa mtoto, unafikiria kitakachofuata nini? Lakini sio wewe.
Amina.
Sio wewe. Sio wewe. Sio wewe. Kabisa sio wewe. Wewe unauelewa, wewe ni mwana. Una uwezo wa kubeba majukumu. Amina. Jiamini tu kwamba unaweza.
Amina.
Usijitenge, sema mimi naweza kubeba majukumu. Hizo ni dalili za mwana. Kwa hiyo mambo matatu ambayo Mungu atakupima nayo. Pointi nyingine Mungu ambaye atakupima nayo. Mungu akitaka kukupata, Mungu atafungulia. Sema atavuruga mipango yako.
Ai. Hebu nione mikono yenu. Mungu akitaka kupata atafanya nini? Atavuruga. Sasa unaniambia mchungaji, unatuletea injili ya wapi? Sasa Mungu anavuruga au anapanga? Mungu anavuruga. Ndio mpango wa kwanza, akitaka kukupata wewe atavuruga mipango yako. Kamuuliza Ayubu, alipotaka kumpima Ayubu kwamba ni wa kwake au sio wa kwake, alivuruga mipango yote ya Ayubu, na mbaya zaidi alivuruga mipango ya Ayubu, akaua watoto, akaua mifugo, mali zote zikaondoka. Angalia kwenye mwili wake akaachiwa magonjwa. Una magonjwa unayo, lakini sio mpango wa shetani, ni mpango wa Mungu. Name of Jesus. Na watu wanataka wapite kwenye mserereko. Anaita nini? Mserereko. Yaani anatembea kama rura, kwamba hatakutana na makorongo na makorongo. Jamani, maisha ni barabara ndefu. Sasa Mungu akitaka kukupata, namba moja, anavuruga mipango yako. Umenielewa? Sio anaitengeneza, anaivuruga. Sasa ndo aone unampenda haumpendi. Hiyo ni namba moja. Namba moja, Mungu akitaka kukupata atavuruga mipango yako. Kwa nini Mungu anataka akupate? Matendo ya Mitume 16:6, 7 mpaka 9. Nisomee mtumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu anataka akupate? Kwa nini shetani asikupate, Mungu akupate? Nimekwambia namba moja, Mungu atavuruga. Na kwa nini Mungu anakutaka? Kwa nini Mungu anataka akupate? Nisomee haraka haraka.
Matendo
Matendo ya Mitume.
ngapi?
Ulikuwepo hukuwepo? Haya, ulikuwa wapi?
16.
16 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Neno la Bwana linasema, wakapita katika nchi,
Inasema akapita katika nchi, sema katika kijiji, katika familia yangu. Mungu anaweza akapita kwenye familia yako na usijue amepita. Mungu akitaka kupita kwenye familia yako kubadilisha historia ya maisha yako, anaweza akavuruga chochote ulicho nacho. Shida sio kuvuruga vile vitu, shida anakuhitaji wewe.
Amina.
Shida anakuhitaji wewe, ni mtumishi wa Mungu. Anasema ya kwamba nikatembea huku na huku niangalie kama kuna mmoja atasimama kutengeneza boma, sikuona. Kuna wakati mtu anataka ajivunie mtu huyu mmoja aliyesimama kwenye kusudi kwamba mimi ni Paulo, haijalishi huko nyuma napigwa mawe, haijalishi huko nyuma wananisiaki, haijalishi wananidharau, lakini nataka nisimame. Mungu ataingia kwenye familia yako. Endelea kusoma mtumishi mpaka mstari wa 9 wa 10.
wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia,
Nchi maana yake ni taifa, maana yake ni ardhi, maana yake ni udongo, maana yake ni familia yako.
wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Angalia watumishi wa Mungu wanazuiliwa wasihubiri. Halo, pigwa. Huyu ameokoka, atatuharibia mambo yetu. Wakitaka kukaa vikao vyao wanaambia mwache kwanza huyu aondoke, mtoe. Mtoe huyu aondoke. Ukishaondoka kikao kinaanza. Kwa sababu gani? Wanavuruga. Sema mtu aliyeokoka
Mtu aliyeokoka
anavuruga ulimwengu wa giza.
anavuruga ulimwengu wa giza.
Kwa hiyo wale wa gizani hawatakupenda hata siku moja. Ndio maana maadui, marafiki au jirani wanakuchukia, na unaweza kusema nakataa roho ya kukataliwa, nimepakwa kinyesi. Wewe ni Mungu anakutenga nao.
Amina.
Hawatakutaka. Umeharibu vitu vyao vingapi? Umeiba vitu vyao vingapi? Vingi sana. Wakimwangalia ulimwengu wa roho wanaona umevuruga mambo yao. Endelea kusoma.
Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita twahubiri habari njema. Basi tukang'oa nanga kutoka Troa tukafika Samotroke, Kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli na kupokea, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ule mkuu katika jimbo lile. Mahali tukawa katika mji huu tukikaa kwa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambayo moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kusoma. Hawa ni watumishi wa Mungu ambao walipanga kwenda mahali kuhubiri, lakini Mungu akawazuia. Tena Mungu akavuruga miondoko yao wasiende kule, lakini wakang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu anakuzuia vitu vingine usifanye na unafanya. Ukiona unaomba jambo moja haliendi, halibadiliki, badilisha njia. Badilisha nini? Njia. Using'ang'anie kuliombea hilo jambo, badilisha. Kama ulikuwa unaomba nipe mume, nipe mume, mume hujampata, anza kuombea kazi ya Mungu. Mungu inua kazi yako, Mungu inua kazi yako. Mungu. Katikati ya kuinua kazi ya Mungu, Mungu atainua kazi yako. Ukiona mambo hayaendi, badilisha njia. Badilisha nini? Njia. Ndio maana nimekwambia using'ang'anie. Na Mungu akitaka kukupata hapa namba moja, atavuruga mipango yako. Watu wengi tunaombea familia zetu, familia zetu, familia zetu. Saa nyingine Mungu hataki uombee familia yako, unataka uombee familia ya mtu mwingine. Wangapi hapa wanaombea familia za watu wengine?
Amina.
Watu wachache sana. Badilisha njia. Using'ang'ane na kitu kimoja. Badilisha. Kwa nini Hana alipata kubadilisha? Kwa nini Hana alipata kubadilisha? Leo kazi ya Mungu inaombewa na nani? Leo watumishi wa Mungu wanabebwa na nani? Leo akina Zekaria wanabebwa na nani? Leo akina Elizabeth wanabebwa na nani? Wewe ndio unabidi ubadilishe njia. Oh, sema Mungu akitaka kukupata atavuruga mipango yako. Angalia alivyovuruga hii mipango ya watumishi wa Mungu. Wanataka kwenda kuhubiri, Mungu akazuia. Bwana Yesu atusaidie. Namba mbili, Mungu anapotaka kukupata atavuruga, atakupa umakini. Andika hiyo point. Natafuta Mungu anatupimaje. Mungu anapotaka kukupata atavuruga. Nimekwambia hapa atavuruga mipango yako. Mungu namba mbili, akitaka kukupata ataangalia umakini ulionao, umakini wako ili akupate. Una umakini gani ili Mungu akupate? Atataka kuangalia umakini. Kama hapa Mungu anataka angalia umakini wa hili kanisa. Anaangalia nini? Umakini wa hili kanisa. Unajua wewe unaangaliwa mpaka Marekani. Mungu anaangalia umakini. Hao watu wako makini kiasi gani na mimi kwenye mambo yangu ya kimungu. Sio kwenye mambo yako. Kwenye mambo yako uko makini. Mwambie jirani yako, ndio maana naamka usiku wa manane kwenda kazini. Uko makini kwenye kazi, lakini kwenye mambo ya Mungu una umakini kiasi gani? Natoleaga mfano waimbaji, mko umakini kiasi gani kwenye mazoezi? Haya, natoleaga mfano kwenye watendakazi, mko umakini gani kwenye roho ya umoja watendakazi? Haya, wamama, mko makini gani? Mmetangaziwa kwamba mwezi wa 7 ni mwezi wa wamama, mko makini kiasi gani ili Mungu mumpate? Mko makini kiasi gani? Halo, Mungu anataka umakini. Basi wa mama, sio kwamba hatutakula, tutakula, tutakunywa, na nyie wa baba mtatuangalia.
Shika sikio. Ni wamama na mabinti. Sasa tunawaangalia wababa, mko makini kiasi gani kwa ajili hawa wamama siku yao? Kwa sababu kuna siku hiyo hiyo ni ya kufungua na zawadi. Usio ukatuambia nampenda mke wangu sana, tutakuona siku. Na siku ya wababa na sisi tutafanya, tutaleta zawadi. Amen. Tutafunga zawadi. Lakini siku ya wamama na mabinti zetu tumepewa mwaliko mwezi wa 7 tutakuwa hapa. Na nilikuwa nimeomba tutakuwa na kama semina, tutaanza baada ya siku 3 kabla. Kama ni Ijumaa, Jumamosi inaangukia Jumapili. Tutakuwa na semina, lakini tutakuwa pia na sinema. Mpigie Yesu makofi. Tutakuwa na semina hapa hapa. Usiache kualika wamama na wabinti. Yeremia alisema waite wamama na wakusanye mabinti zao na wafundishwe. Wewe mama umepewa jukumu la kumfundisha binti yako na kijana wako, mfundishe. Usiseme atajua mwenyewe. Kwenda. Mama alivyo ndivyo na mtoto alivyo. Kwa hiyo tutaona, na nyie wa baba tutawaona. Siku yenyewe sisi tunataka tule tunywe, ni siku yetu. Tutahubiri sisi, tutafanyaje kila kitu, lakini tutataka tule chakula tena kizuri. Ima unanisikia vizuri? Amen. Na mzee hapa nimefurahi, mzee Noah, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Boazi unanisikia? Musa kule unasikia? Na wababa wenzenu muambie kabisa, siku hiyo kanisani kwetu ni siku ya wamama, lakini wanaoandaa ni wababa. Alafu kwenye masikio yao, yani kwenye masikio yao wanasema mnatutwisha mzigo, sisi hatutaki, mtajua wenyewe. Hayo maneno tunayafuta kwa jina la Yesu. Mwenyekiti wa chakula yule pale. Haleluya. Tunataka nyama za kutosha. Kwa hiyo atataka aone kipato. Sema atakupima kwenye kipato. Mungu akitaka kuvuruga atakupima kwenye kipato chako. Una kipato kiasi gani? Mungu sana anataka akupime. Mungu sana anataka akufanye mwana. Mungu sana anataka akujue kama unampenda. Sema kwa anaficha. Aro, Mungu akitaka kupata atakuitisha kipato. Unashangaa anakuambia mwezi huu wote nina uhitaji. Na mshahara wako inawezekana umepata 100,000. Mungu anasema yote nataka. Yote nafanya nini? Nataka. Hapo ndo anakupima. Sema hapo ndo ananipima.
Hapo ndo ananipima.
Mungu anakitaka kupima, atakuinulia yatima moja, atasema huyu yatima msomeshe mpaka mwisho wa kibao. Sasa nataka akupime. Aro, Mungu anataka akupime. Na vipimo vyake nimekwambia atavuruga mipango yako. Ulikuwa unapanga mwezi huu ninanunua kochi mpya, ghafla anavuruga, anasema mwezi huu fanya kazi ya Mungu. Nyoka anakuvuruga. Ni nini? Anakupima, anakuongoza. Mungu akikuongoza atakuongoza sio unapotaka wewe, ni anapotaka yeye. Nimekwambia mmoja hapo hii namba 3 atavuruga nini? Sema kipato. Inawezekana akatuambia mwezi wa 6 au kipato chote tunataka tuinue kazi ya Mungu. Sema mimi naama hapa, mimi sitaki. Mchungaji dikteta huyu, mwizi. Kwani mimi na bunduki? Na ukitaka watu wakimbize, wewe unaona picha leo. Wewe picha unaishi. Ukitaka watu wakimbize, waambie mambo ya kufanya kazi ya Mungu. Yaani wanakasirika. Unajua hapa anapata shida. Kuna roho zimesimama. Na mimi sizikemei. Lakini nazikemei. Hata zisimame. Yaani zisimame zinanichukia. Hello.
Sema Mungu atavuruga kipato. Atakwambia hiki kipato cha mwezi wa 6, kaniinulie tofali pale, kaniletee nondo pale. Halo, kaniletee nondo, kaniletee tofali, kaniletee simenti, kaniletee kokoto. Atavuruga. Unajua usipofanya Mungu sana watu atainua. Halo, lakini anatupima. Mwambie jirani yako anakupima. Tumeona hapa atataka kipato chako, ataanza kuona upungufu usio wa kawaida. Akivuruga kwenye kipato ndo ataona upungufu wako. Ataona nini? Upungufu. Upungufu. Ni kama yule alivyoambiwa kauze vyote unifuate, uwape maskini. Upungufu ulikujaje? Biblia inasema akageuka, akanyongonyea, akaanza kutembea kama mgonjwa. Ameambiwa auze vyote awape nini? Masikini. Akaanza kubadilisha hata muondoko. Anatembea hivi. Mimi nimeambiwa niuze vyote nimfuate Yesu. Mimi siwezi bwana. Mimi naondoka. Anachechemea. Mungu akamwambia, Yesu akamwambia hamna kitu. Eti ameshika sheria. Hamna kitu. Naona Mungu anapotupima, saa nyingine Mungu anatupima hapo. Na sasa hivi akitaka kutupima, wewe muangalie huyo uliokaa naye. Inawezekana kesho usimuone. Sababu Mungu ametuambia hivi, kila wiki aidha tofali moja, simenti mbili au nusu tofali kila wiki. Sasa niambie utapotea wiki ngapi? Hebu sema uwe. Eti Mama Teresa, wewe umepotea karibu mwaka sasa. Huyu mama kapotea mwaka. Mtoto wake mimba ilikuwa inakataa kuzaliwa. Yaani mimba inapotea inarudi, inapotea inarudi. Tukachoma mpaka mchawi hapa aliyekuwa anamroga. Hebu simama we mama. Unajua na watu wanakusahau umeng'aa sana. Hebu sogea hapa. Huyu ndiye alikuwa anarogwa na mfanyakazi jamani. Ameleta mfanyakazi, kumbe mfanyakazi ni mchawi, anatumia uchawi. Tulichoma uchawi hapa nusu tufe. Alafu tulimaliza kuchoma uchawi, akapotea. Yaani leo ndo kafufuka. Baba na tufe. Umerudi msichana, ulienda wapi? Hebu atupe maiki. Jamani. Halo? Mwambie jirani yako na kuangalia vizuri, inawezekana na ukapotea kesho. Hivi wewe kilichokupoteza ukapotea tena. Tofali 100, 200, nondo 5, simenti 1, ni wewe tu. Tuambie kwanza ulipoteleaga wapi? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mungu anatupenda.
Amen.
Yaani kama kawaida nilikuwa kwenye hema la Mama Aneti, ni mtoto, yeye ni mama. Kwa hiyo mimi mtoto nilikuwa mzururaji, nilitoroka kidogo nikaenda kuzurura. Lakini nikakumbuka maziwa ya mama.
Amina.
Na mbeleko alionibeba nayo mgongoni. Nikarejea tena kwa utukufu wa Mungu.
Haya, sema sasa hivi tuna kazi, unasemaje?
Kwa uwezo wa Mungu nitatoa nondo 5.
Roba soto robo sika rama yanda raba shete, naomba zipotee, zilete hizo nondo ili tuweze kufanya kitu imara katika jina la Yesu, na mbingu iseme amen. Jamani, tunawapenda watoto wapotevu. Yaani wakipotea, wakirudi tunawakamata hivi hivi. Nondo 5, mbingu zimesema. Haleluya. Na wewe ulipotea? Mwingine aliyepotea maziwa. Vivian njoo, utapotea tena. Umeshtuka na sasa. Mimi na miezi kama 6 sija kondoo wake, na kondoo anamjua nani? Mchungaji wao. Mimi hata usipoonekana na kujua, karibu kimbia mwanangu, njoo niambie, nakupenda sana. Umependeza pia. Safi kabisa. Hebu tuambie, jamani, watoto wangu hawa.
Amina.
Mtoto wangu, mtoto wangu. Baby. Karibu baby. Alafu anasema mama. Haya, mtoto wa Deko. Sema ulikuwa wapi? Tusalimie kanisa.
Bwana
Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Waambie kanisa wanawakumisi.
Nimewamisi pia.
Waambie ulikuwa wapi? Ulisafiri kidogo. Ulikuwa wapi? Jamani, sasa tuambie. Bwana, karibu mwanangu, waambie. Wow. Okay. Haya, sema neno moja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Pengine ilikukimbiza kidogo. Sema basi. Ndio umekuta sasa. Ndio moto na waka. Tofali 10, 20, 50, nondo, simenti nini? Simenti 2. Lakini usipotee sasa. Mbona kama namhurumia hurumia? Tumwache aendelee. Eti uendelee. Simenti ngapi mama? 2. Tumishi niandikie. Mbinguni. Mbinguni. Kuna mtoto mwingine huyu sasa sijui kuongea Kimasai. Njoo mzee Noah. Simama. Sasa anayejua lugha aje aseme hapa. Huyu mzee alikuja ni mgonjwa, kwa siku moja nitafuta kama mara 10 usiku, nikakuta yuko hapa, nasema siondoki mimi, ninaumwa sana mchungaji, ninataka nikuone. Nikamwambia kabisa, hebu salimia kanisa rafiki yangu, alafu umependeza. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Haleluya. Mbona mimi naongea?
Bwana asifiwe. Nampenda Mungu.
Amen.
Mimi nimekuwa nimesafiri kwenda nyumbani
Ndio.
kwenda kufanya kazi.
Amen.
Najua kipindi hii nalimaka
Amen.
Kwenda kutafuta chakula.
Amen.
Binadamu huwezi kuishi bila kula.
Amen.
Ndio safari yangu imeenda.
Amen.
Na baada imekuja tu, baada hajamaliza kupalilia, ile imekuja na nguvu ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo imepotelea huku.
Ndio.
Kwa hiyo tupo, hajapotea moja kwa moja, imekuwa na shughuli tu maalum. Ndio maana tumekuja na kijana wangu amekuwa ametoka Mererani akaja asubuhi, jana jioni kamwambia peleka mimi bana, akatoka kanisani.
Sawa kabisa. Pigia Yesu makofi.
Peleka mimi mpaka hapa na gari yake kuishia kwenda.
Ndio.
Ndio matunda yangu.
Ndio matunda yako.
Kwa hiyo tupo kanisani, napenda kwenye kanisa.
Sema neno moja, tumeanza kazi ya Mungu, kuna ujenzi, tofali, nondo, simenti, chochote. Unasema nini kwa ajili ya Mungu?
Mimi anatoa shilingi 10,000.
Amen. Amen. Haya, kimbia. Iko wapi?
Iko hapa.
Leta sasa. Maana yake ametoa matofali mangapi? Matano. Mpigie Yesu makofi. Amen. Kimbia Boazi, shika hiyo 10,000, tutamuombea pia. Kisha kama leo unaongea jambo. Unaongea nini? Jambo. Hebu nisitishe nisiendelee. Mwingine amefunga makonya. Yanaitwaje? Ananikonyera. Haleluya. Tusimame. Mungu akanisemesha, waombee sana, waombee watoto wangu, nataka niwabariki. Wengine nitawapima, nitawapa kazi kabisa, nitawapa ajira kabisa, nitawapa mpaka mitaji, lakini nitakuwa nawapima.
The name of Jesus. Nilifundisha jinsi ya kukaa na sadaka yako. So unaona ya kwangu iko madhabahuni. Unaiombea ukiwa nyumbani muda mrefu. Unaiombea. Usitafute sadaka wakati ndio umekuja kanisani. Wengine wanaendaga kuchange. Tulikuwa kwenye dini huko. Na change 500 tunapata 100 100.